So David ndio huyo amefadhaika. Kuja hapa. Amefadhaika. Akipita hivi, neno linasema, ndio tufupishe kusoma. Akipita, Shimei akamuona, akatokea. Shamba ya Shimei ilikuwa juu kama hapa, ndio nimeambia apostle apande. So David wanatembelea kwa barabara huko chini. David, Shimei akamuonea hapa kwa shamba. Now I want to show you another bitterness. Soma, Shimei alikuwa nani?
Wakati Daudi alipowasili kule Bahurimu, alitokea mtu mmoja wa ukoo wa Sauli, jina lake Shimei mwana wa Gera.
Shimei alikuwa wa familia ya Sauli. Na hapa ndio namalizia, tafadhali munielewe. Hii familia ya Sauli hawakuamini ni Mungu amechagua Daudi.
Aha.
Wao waliona Daudi amewanyang'anya serikali.
Yes.
So familia ya Sauli walikuwa na bitterness. Wale waliuawa waliuawa, wale walibaki walichukia David sana.
Yes.
Umenielewa?
Ndio.
Hiyo chuki ya kwamba David amepanda kuwa mfalme, they did not acknowledge ni Mungu amemtia mafuta. Let me tell you, some people, because you don't belong to a certain church, you think that pastor was not anointed by God. You begin fighting God thinking you're fighting for God. Turudi pale ndio waelewe kizungu. Shoka wale. Nirudie. Familia ya Sauli hawakuamini ni Mungu ametia mafuta kwa Daudi.
Daudi.
Walifikiria Daudi amepindua serikali ya baba yao ama ndugu yao. Shimei akaishi na uchungu kwa roho yake juu hawezi jilipishia.
Yes.
Akapata opportunity, akaona ndio siku yenye Daudi anapita akiwa amedharaulika, amenyang'anywa kuwa mfalme.
Ndio. Yes. Ndio.
Simama hapo, soma.
Alitokea mtu mmoja wa ukoo wa Sauli.
Wa ukoo wa Sauli. Sasa huyo hata si ni wale watu wanasemaga kabila yetu.
Ndio.
Sasa unapigania mtu wa kabila yenu na ujui vita unaingia.
Yes.
Haujui huyu mtu unapigania alikataliwa na Mungu, wewe unafikiria alikataliwa na mtu.
Ndio. Yes.
Wewe unasimama kwa mtu unasema wacha tutetee huyu. Sasa hawajui Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu, na Mungu akaambia Samueli, ni mimi nimemkataa, enda umwage mafuta kwa fulani, huyu simtaki.
Ndio. Yes. Yes.
So this family iliishi ikijua Daudi ni adui yao, hastahili na anafaa kumalizwa. Nataka usome maneno yenye aliongea. So Shimei
Alitokea mtu mmoja wa ukoo wa Sauli, jina lake Shimei mwana wa Gera. Akaanza kumlaani Daudi kwa mfululizo. Akawa anamtupia mfalme Daudi mawe pamoja na watumishi wake.
mpaka anatupa mawe. Tupa mawe, tupa mawe. Hebu Daudi pita hapa utupe mawe. Kuna na usitupe maua. Wewe tupa mawe imaginary. Mpaka akatupiwa. Imagine ni mfalme unapiga mawe.
Ndio.
Ni kama president apita hapa na juu wewe haumtaki na ulisikia mwingine akisema ABCD ama the other way round, wewe kule una belong sawa. Unatoa kiatu unamrushia pa. My friend, wacha news izimwe. Wacha news izimwe, utajua hata kiatu inakuwa na number plate, itatrace. Itatracewa mpaka mguu yako ipimwe, ijulikane ilikuwa yako. Wacha tu ngojea siku itafika, lakini time haitoshi. Time haitoshi ni kuonyesha kile kilifanyikia Shimei baadaye. Juu tumesema tunasoma moja peke yake.
Yes.
So maliza.
Akawa anamtupia mfalme Daudi mawe pamoja na watumishi wake. Watu wengine wote na mashujaa wakawa wanamzunguka Daudi upande wa kulia na kushoto. Shimei alimlaani Daudi akisema, nenda zako, nenda zako, wewe mtu muuaji, mtu asiye na faida.
Sikiza hayo maneno. Enda zako. Kwenda huko. Kwenda huko. Muuaji na haja kuua. Tuendelee. Wewe mtu muuaji.
Yes.
Wewe pastor mchawi.
Ndio.
Kanisa ya shetani.
Yes.
Wewe ulifanya na haja kufanyia wewe.
Yes.
Kuna kitu Shimei amefanyiwa na Daudi.
Hapana.
Neno linasema alikuwa kabila ya kina Sauli. So unapigana vita hata ujui.
Yes.
Endelea.
Mwenyezi Mungu amekulipiza kisasi kutokana na kumwaga damu yote ya jamaa ya Sauli.
Hii unapitia, unaona vile anajifanya anajua Mungu. Anasema hii unapitia, huyu ni Mungu anakupiga wewe kwa sababu please usijifanye Mungu na hauna.
Yes. Yes. Yes.
Wewe unajifanya unajua kile kinaendelea, mpaka watu wakizika watu wao unasimamaga unaanza kusema acha wazikane, ni kwa sababu ya ni Mungu anawafa. Wewe unajua mahali watu wanalalaga wewe.
Do you know how they relate with God? Sasa wacha aibishwe, wacha apigwe, wacha huyu aishe, wacha ule ni Mungu anafanya. Unajua aje? Shimei alifikiria anajua kile kinaendelea kwa maisha ya Daudi. Kumbe Mungu alikuwa anataka Daudi apitie hiyo kitu kwanza ndio apate nafasi ya kumuondolea kile kinamkula kwa nyumba yake, alafu amrudishe.
Aha.
Sasa yeye unasema ndio, hebu soma hiyo maneno.
Nasema
Kwenda huko, kwenda huko.
Mwenyezi Mungu amekulipiza kisasi kutokana na kumwaga damu yote ya jamaa ya Sauli.
Na remember, sio Daudi aliua jamii ya Sauli. People speak things they don't know. They don't know. Sio Daudi aliua watu wa Sauli. Waliuawa vitani. Walienda vitani Gilboa mlimani wakauawa. So si Daudi aliwaua, hakugusa hata mmoja.
Ndio.
Daudi actually ni aliprotect familia ya Sauli isimalizwe.
Yes.
Ni yeye alichukua mpaka kijana wa Jonathan mwenye alikuwa anaitwa Mephibosheth. Akasema hata kama ni kiwete kuja ukule kwa nyumba yangu.
Ndio. Yes.
So Daudi hakuwa na shida na wao, lakini Shimei anajifanya yeye ndiye anajua Mungu sana.
Yes. Ndio.
Sema maliza hao mapasta sasa. Maliza sasa. My friend, you don't know anything. Ndio huyo Shimei, endelea. Akasema unalipishwa juu ya ile damu ulimwaga ya Sauli.
Kulipiza kutokana na kumwaga damu yote ya jamaa ya Sauli, ambaye sasa wewe umechukua ufalme mahali pake.
Kwa hiyo si Mungu watu wanasemaga hivi, unajifanya pastor. My friend, hii kazi kuna watu tuliitwa tukatoroka, hatukuwa tunataka. Wengine tulifuatwa tukafuatwa mara kama 10. Unajaribu uwepe juu unajua. Kwanza ukiona mtu anakuambia nifanye pastor, hakuna mahali ataenda. Huyo tu ni wa PE. Hii kazi ni ngumu. Sasa wakawa wanasema, huyu Daudi amejifanya mfalme kwa sababu ya kunyang'anya Sauli. Ajui Mungu alitumana Daudi akiwa ajui. There are people who are pastors and prophets in this nation not because they wanted to.
Yes.
Some had gone to even pray to die. Usipigane na kanisa yoyote.
Amen.
Peleka uchungu zako nyumbani.
Ndio.
Don't fight Catholic, don't fight PCA, don't fight SC. Hujui Mungu ameiweka hapo kwa nini?
Amen.
Usipige pastor yeyote, usipige kanisa yeyote.
Amen.
Haujui nani wa kujiita na nani wa kuitwa. The problem is this, you might succeed 1 2 3 kujudge uone ni kweli huyu na huyu, na kweli ukutane na wenye hawajaitwa. In the process ukutane na mtu ameitwa. Kutana na mtu amefanya nini? Si hapa Shimei anasema Daudi hakuitwa na Mungu, hakutiwa mafuta na Mungu, ni yeye alijifanya mfalme.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
That is what led to his death. Hiyo ndio ilifanya akufe. Soma.
Sasa Mwenyezi Mungu amempa ufalme Absalomu mwanao. Tazama, sasa maangamizi yamekupata kwa sababu wewe ni muuaji.
Maangamizi yamekupata sababu wewe ni you pass judgment over things you don't know.
Muuaji.
Unaenda unakuta familia ya mtu inapitia mambo magumu, unaanza kusema wacha wapitie, hawa ni wachawi. Uliwakuta wakiroga? Wacha tu tuongee ukweli. Uliwakuta wakiroga? Do you know there are people who are in polygamy not because they wanted? So as you judge polygamists, hebu nyamaza. Can I show you something without reading?
Yes.
Unajua ni kwa nini Miriam, sister ya Aaron na sister ya Musa, unajua ni kwa nini alipatwa na ukoma? Yeye aliona Musa ameenda akachukua mwanamke Muethiopia akaoa. Akaona Mungu ampigi, akaamua yeye wacha akue Mungu. Sijui umenielewa? Mbona Mungu apigi huu pastor, wacha mimi nimpige. Who are you? Sasa akaamua wewe nitakurarua. Please don't fight, don't fight people, don't fight churches. You don't know anything.
Amen.
It is not written, but God never judged Moses, never about that woman. Mungu hakuwahi muuliza swali yenye imeandikwa kwa Biblia, na hata siku Mungu anamwambia Musa hutaingia, haikuwa juu ya huyo mwanamke, alimwambia ni juu ya ile siku ya mawe. You never know. Maybe mambo Musa alipitia kwa ndoa yake. Kama Musa ameoa mwanamke mwenye anakuja anatahiri mtoto wake anamrushia kwa miguu, what if that woman alikuwa amemkalia? Nimekuuliza, what if kwa hiyo nyumba kulikuwa kumeshindwa kukalika? Okay, wewe ungekutana na Ibrahimu nikwambie, niaje mumenyamaza, wacha niwaambie ndio muache kujifanya Mungu. What if Wewe ndio ulikuwa brother, unajua unajifanya brother ya Yesu. What if wewe ndio ulikuwa brother ya Yesu? Ile siku Ibrahimu alikuja akakuta Sara hayuko, akaoa Ketura. Alitoka kutoa sacrifice, akakuja akakuta Sara na mtoto walienda na hajui wameenda wapi, na yeye ni mzee ako na familia kubwa. Akaangalia kwa kambi akaona nini Ketura, akachukua na hakuna mahali amehukumiwa. Sisemi ukafanye, nimekupea mifano ya Biblia. Now, somebody trying to judge atakuja aanze kutumia mizani yake. So Shimei is judging David, but he doesn't understand anything about his life. There are people who are serving God out of suffering and sacrifice, very deep. And as you speak, you don't know. There are others who are con men. So in the process of making yourself God, you'll judge wrongly. So ndio maana siku moja Mafarisayo wakakuja kwa mwalimu mmoja wa Injili. Wakaja wakamwambia hii kesi iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akawaambia, mimi kile ninajua, kama ni wa ukweli mwachie Mungu. After a few days hamtamuona tena. Achia Mungu. So swali langu kwako ni, wewe mwenye una judge ndoa za watu, wewe mwenye una judge, unajua ni kwa nini fulani ni mgonjwa, alipata kansa kwa sababu alifanya ABCD, alipata hii, ako na HIV juu alifanya. Do you know there are people who are HIV positive because they were raped? Do you know somebody is a victim of rape kwa post-election violence na leo ako na HIV? Do you know there are people who are born with HIV? Kutoka atoka kwa tumbo ya mama yake alitoka na ugonjwa. So wewe juu umemuona, sema ona matunda ya usherati. Hii ni umalaya hii. My friend, there are virgins who are HIV positive. So why are you judging? Huh? Huyo pastor ako na hiyo gari, alikula pesa ya kanisa. My friend, lazima iwe alikula pesa ya kanisa. Nauliza swali, huko ulipiga huyo pastor vita kwa hiyo kanisa, ulienda kwa akaunti yake ukajua kama amekula pesa ya kanisa? So you bring judgment upon yourself thinking that you are God, kama Shimei. Shimei anasema unaona ka Daudi, sasa ndio wakati Mungu anakupiga sababu ya damu ulimwaga ya nyumba ya Sauli. Story alisikia ati Daudi alifanyika mfalme kwa kuua Sauli. Yet hakuna mahali. Unakumbuka Daudi alienda hata akakata nguo ya Sauli akaanza kulia. Akasema yani mpaka naguza nguo.
Yes.
Una judge mtu mtakatifu ukifikiri wewe ni mtakatifu. Kitakuramba. Kitakufanya aje? Utaanguka naye. Apostle wewe. Hebu maliza kabisa sasa. Ulikuwa unasema
Mstari wa 9. Mstari wa 9. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, kwa nini huyu mbwa mfu akulaani wewe bwana wangu mfalme? Niruhusu nimwendee nami nitakikata kichwa chake.
Sasa huyu ni nephew wake, mtoto wa sister yake Zeruya, ndiye anasema hii umbwa yenye imekufa hii inakutukana wewe mfalme, nipe ruhusa nitumie panga nimuue.
Ndio.
David akamwambia hapana.
Lakini mfalme akamwambia, je, kuna nini kati yangu na nyinyi wana wa Seruya?
Hapana.
Ikiwa Mwenyezi Mungu amemwambia mlaani Daudi, nani sasa aweza kuuliza kwa nini umefanya hivyo? Tena mfalme Daudi akamwambia Abishai na hata watumishi wake wote, ikiwa mtoto wangu mwenyewe anayewinda maisha yangu, je, si zaidi ya mtu wa kabila la Benjamini?
Anasema kama mtoto wangu mwenyewe anaweza nisaliti, ni huyu mtu wa nyumba ya Sauli hawezi nisaliti.
Yes.
Kwa hivyo achana na yeye, muachie Mungu. Mimi nakwambia leo, hebu achia Mungu vita zako na usimame na miguu yako. Simama.
Amen.
Amen. Sasa wewe si Shimei, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni nani? Hata hujui. Praise God. Nani amesaidika mahali? Could it be that your entire life, najua hapa kuna watu mababa zao ni walevi, walikukosea. You are very angry, you are very bitter. Kanisa ulikuwa ulikosewa, you are angry, you are very bitter. Mwanaume ulikuwa na yeye alikukosea, leo unakuwa na uchungu. Dada fulani alikukosea, so unaombaga aporomoke, aibike. Those prayers belong to the kingdom of darkness. For us, release, forgive so that you'll be forgiven.